Taarifa ambayo imetufikia hivi punde, tunaambiwa jeshi la Kongo limezuia jaribio la mapinduzi. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limezuia jaribio la mapinduzi lililohusisha wapiganaji pamoja na raia wa Kongo na wanajeshi wa kigeni mapema leo hii asubuhi. Msemaji wa jeshi hilo Sylvain Ekenge amesema hayo katika hotuba yake kupitia televisheni ya taifa. Jaribio la kuipindua serikali limezuiliwa na vikosi vya ulinzi. Jaribio hilo limehusisha Wakongomani pamoja na wageni. Watu hao akiwemo kiongozi wao hawakupata nafasi ya kusababisha madhara, yameelezwa na msemaji huyo. Msemaji huyo wa jeshi hata hivyo hakuweka wazi iwapo watu hao wenye silaha waliuawa au walikamatwa. Mapema leo hii watu watatu wakiwemo walinzi wawili na mshambuliaji mmoja waliuawa katika shambulio kwenye makazi ya mwanasiasa Vital Kamerhe, mbunge anayewania kiti cha uspika wa bunge la taifa. Mapigano yaliripotiwa kati ya watu wenye silaha waliovalia sare za jeshi na walinzi wa mwanasiasa huyo kwenye makazi yake yaliyo karibu na eneo la Tbilisi, takriban kilomita 2 tu karibu na ikulu ya nchi hiyo na baadhi ya ofisi ya balozi za kigeni. Msemaji wa Vital Kamerhe, Michel Moto Muhimu, ameandika kwenye mtandao wake wa kijamii wa X kuwa mwanasiasa huyo na familia yake wako salama na kwamba ulinzi wao hivi sasa umeimarishwa zaidi. Wanasema jaribio hilo la mapinduzi limetokea katikati mwa mivutano ndani ya chama tawala cha Rais Felix Tshisekedi juu ya nafasi ya kiti cha spika wa bunge la taifa katika uchaguzi uliopangwa kufanyika siku ya jana Jumamosi na ambao umeahirishwa. Vyombo vya habari vya ndani vimesema kwamba walionusurika katika shambulio hilo ni wanajeshi wa Kongo. Hata hivyo haikuwa wazi na haikuwekwa wazi iwapo watu hao waliovalia sare za jeshi walikuwa wakijaribu kumkamata Vital Kamerhe. Picha za video zimeonekana kutoka katika eneo la tukio zimeonyesha malori ya kijeshi na watu wenye silaha wakipita karibu na makazi ya mwanasiasa huyo. Wanasema mnamo siku ya Ijumaa Felix Tshisekedi alikutana na wabunge na viongozi wa chama tawala katika jaribio la kuwatatua mzozo ambao uko ndani ya chama hicho. Tshisekedi alikwenda mbali zaidi na kutishia kwamba kulivunja bunge na kuwarudisha kila mtu nyumbani kwake, uchaguzi mpya iwapo kile anachokiita ni mazoea mabaya kama yataendelea. Kiongozi huyo alichaguliwa tena kuwa rais mnamo mwezi Desemba katika uchaguzi uliogubikwa na madai ya wizi wa kura. Ubalozi wa Marekani nchini Kongo umetoa tahadhari ya usalama na kuwahimiza watu kuwa macho kufuatia ripoti za kutokea makabiliano hayo ya risasi.